Ya, Momo, nakumbuka kuna siku tulizungumza nje hapo juu ya Azam FC na asilimia kubwa ya wadau wa soka wanatamani sana Azam FC watwae ubingwa wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, lakini imekuwa ngumu sana kupenya mbele ya Simba, mbele ya Young Africans.
Azam FC, yes.
Lakini safari hii kuna dalili njema inaonekana wanaweza kumaliza nafasi ya pili.
Haikuwa ngumu na unajua kwa mtu asiyoifahamu Azam FC, mimi naifahamu kiasi chake, kwa sababu Azam si klabu ambayo labda imeanza huko sisi tu kuzaliwa.
Yeah.
Juzi tu imeanza hapa Azam FC. Kwa hiyo labda hatukuwa tunaifuatilia vizuri na kwa bahati nzuri mimi Azam FC wakati inaanza, mimi na baadhi ya washikaji zangu walianzisha hiyo Azam FC.
Yeah.
Wengine na kana Magomeni, wengine Kariakoo. Kwa hiyo naijua historia vizuri ya Azam FC. Sababu ni miaka 2003 sikosei, ndio huko kuja na 3, humo na 3 na 4 na 5 ndio humo.
Na 8 ndio ikapanda ligi kuu.
Mpaka CEO wao Popa John alicheza Azam FC. Kwa hiyo sasa Azam na kitu kimoja ambacho ni kibaya sana mimi nakwambia. Na hichi kitu anatakiwa akiangalie, na ndicho kichowafanya mpaka kimewachelewesha katika miaka hii toka pande kuchukua Premier League moja tu, mara moja tu.
Mara moja tu. 13, 14.
Alafu baada hapo wamekuwa na ushindani. Kuna timu fulani ikishakuwa iko imara, wao ndo wanakuwa imara. Nisifiche, Azam mara nyingi anakuwa imara zaidi pindi ambapo Yanga anakuwa imara.
Okay.
Nifahamu vizuri hapo ndo utashika masikio yangu vizuri. Azam FC anakuwa imara pindi ambapo Yanga anakuwa imara. Nikiona Yanga anakuwa imara, yani Yanga anaanza sasa kusimama sasa kuona timu kubwa. Azam ndo huyo naye anaanza kutengeneza timu najua. Lakini Azam FC pindi inapokuwa imara Simba, basi wao imara wao unakuwa ni mchache sana. Unajua ubingwa ni plan. Unajua ubingwa kama nchi kama hii, nchi hii yetu hii ni nchi ya Simba na Yanga hii. Sasa ili uwe bingwa lazima una plan najua. Kwa mfano plan yao ya mwaka huu jinsi timu yao ilivyoiandaa, si ndio? Ina maana sasa unaona wanakwenda hivyo leo na competition na Simba nafasi ya pili, si ndio? Wanakwenda na mfano mafanikio na Champions League msimu wa pili utakuja. Maana yake utapozidi kuwa karibu zaidi na ubingwa, si kwa kidrop ule ambaye ni bingwa, na maana naye anayefuata.
Yeah. Ni yeye.
Ushafahamu vizuri? Maana ni wewe. Kwa performance ya Azam msimu huu ukiangalia mpaka anawania nafasi ya pili, si kwa unyonge, kapiga sana watu 5 5 unajua. Amekaa juu kwa magoli, pointi yuko sawa na Simba.
Na Simba.
Akifika nafasi ya pili na jinsi tunavyoona Simba, kwamba ukiangalia Azam na Simba unaona kwamba Simba inahitaji marekebisho mengi zaidi kuliko Azam FC. Maana yake kama msimu ujao Yanga anaposhindwa kuchukua ubingwa, maana yake Azam FC wana nafasi ya kufanyaje kuchukua huo ubingwa. Unafahamu vizuri? Sasa hii ilitakiwa ifanyike miaka 5 nyuma, 5 ama 6 nyuma, wakati Yanga wamedrop. Mimi sio nikwambia tu Yanga wamedrop.
Yanga ya bakuli ukisema hivyo mtu anaelewa.
Yanga ya bakuli. Azam alikuwa na nafasi ya kuleta competition dhidi ya Simba Sports Club. Nifahamu vizuri.
Pia.
Lakini hakujali wala hakuthamini. Banka na hofu. Huko kula basi Simba ndio ilikuwa iko imara, iko na haina shida. Unajua hofu ya, unajua kuna ile hofu. Kwa nini huyu anapokuwa imara wewe uumizi kichwa kusema nikapambane naye huyu? Kwa nini anapokuwa imara huyu wewe ndio utatauka? Na mifano ipo. Unajua toka kama nakumbuka vizuri Simba anachukua bingwa mwaka 2012, si ndio mara mwisho ile kinapata maafisa 11 12, si ndio? Azam aliibuka 12 13, ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa Yanga. Mpaka anachukua ubingwa Azam.
13, 14.
Simba alikaa misimu mitano unajua ashiriki mashindano nini kimataifa ashiriki. Anakwenda Azam tu na Yanga. Si ndio?
Ni kweli.
Azam ndio mpinzani mkubwa wakati Yanga manje, Yanga ndio iko vizuri. Azam mpinzani mkubwa akawa Yanga. Mpaka katika hiyo Yanga itakiwa achukue mara 4 mfululizo. Lakini ikabidi Azam wagane naye moja katika zile 4.
Yeah.
Unaona bwana?
Uko sahihi.
Ushafahamu vizuri?
Walikuwa anawatia pressure hasa.
Pressure kweli yani pressure kote mpaka finali ya kwanza ya kombe la FA imerudi katika nchi hii ni Azam na Yanga. Kana vona hili kombe hili la nini hili? La mdhamini mpya CRDB.
CRDB.
Ndio ilikuwa hivyo mara kwanza kabisa ni Azam na Yanga.
CRDB.
Lakini alipokuja kusimama Simba ndio Azam nao ipo hapo pagaranyika, kina Boko, kina Kabote wakaanza upya.
Da.
Sio mfahamu vizuri? Kwa sasa inanitia mashaka nao, yani kwamba kama wapo serious sana, yani kama labda wao ni wapo kwa ajili ya watu fulani.
Yaani hapo umeelewa vizuri?
Unaeleweka?
Najua nitajibiwa hii, najua nitajibiwa. Lakini
utaingia kwenye zile sababu 99.
Ataingia, lakini sasa hizo mimi si chama langu Azam FC.
Ndio.
Najua hicho ndio nazungumza hivyo. Yaani kwamba hawakuamua kusema kwamba sasa tunakuja kucheza ligi kwetu tupambane. Mimi naamini Azam FC katika hii miaka hii unaiona yote hii angechukua bingwa hata mara mbili mara tatu. Kwa sababu zilikuwepo nafasi hizo za kuchukua ubingwa. Kwa sababu hizi timu mbili Simba na Yanga kuna muda zinashuka, mmoja anashuka, mmoja anakuwa. Kwa nini sasa anaposhuka au usichukue nafasi? Kwa nini? Kwa sababu niliumia kuona kipindi Yanga ya bakuli. Azam nafasi ya pili achukui. Hebu nifahamu vizuri. Yanga toka, unaona Yanga alivyoona? Yanga toka ilivyo drop kipindi kile ni avondoka Manji. Imekaa miaka mingapi? Miaka 4. Lakini hajai kushika nafasi ya tatu. Anachukua ya pili tu Yanga. Mpaka Yanga hakuja kufanyaje? Hajakuchukua ubingwa. Sababu Azam hakujipanga, lakini upinzani ule angeanzisha toka kipindi kile, yaani angeanza kushindana na Yanga katika nafasi ya pili, basi na hakika mpaka msimu huu, msimu wa 6 huu hata ubingwa angechukua.
Sports Arena.